Makutano, punga mkono namna hii na kusalimia kwa jina la Bwana wa majeshi. Ongeza kigeregere kwa Yesu, maana ni mfalme juu ya Israeli, shujaa wa kuokoa. Amen. Nikusihi kwa neema na huruma zake Mungu jioni leo uwepo kusikia neno la uzima, uliyeko mbali na uliye jirani. Bwana anaaja nawe leo. Amen. Kwa hiyo chukua Biblia yako sana majira haya. Hata kama una kazi ni vizuri wakati na majira haya, sitisha kazi uliyo nayo, sikie neno la Mungu muumbaji. Tasoma ile Yakobo sura ya 2 mstari wa 14 mpaka ule wa 21. Kisha tasoma na ile Waibrania. Neno la Mungu linasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba nayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Kiwa ndugu mwanamme au ndugu mwanamke yuchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani sipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, we unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema, na mashetani nao waamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu siye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. 21. Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanaye juu ya madhabahu? Tukasome ile Waibrania sura ya 2 mstari wa 14 na wa 15. Neno la Mungu linasema, Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 na 15. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Haleluya! Ujumbe wangu jioni ya leo, Kristo amemharibu mwenye nguvu ya mauti ili amweke mwanadamu huru. Kristo amemharibu mwenye nguvu ya mauti. Kusudi lake kumharibu mwenye nguvu ya mauti ili mwanadamu amweke huru. Haleluya! Dhambi ni mauti ndani ya roho ya mwanadamu. Dhambi ni kifo, tena ina nguvu kuendesha wanadamu chini ya jua, bila kujali elimu aliyonayo mtu, bila kujali pesa aliyonayo, maana ile ni nguvu, bila kujali heshima anayoheshimiwa na wanadamu. Dhambi ina nguvu kumwendesha mtu awaye yeyote chini ya mbingu, na hakuna mwanadamu anayeweza kuishinda nguvu ya dhambi, hata some mpaka upaa, hata we profesa akiingia ofisini, mheshimiwa, mheshimiwa, hana uwezo wa kuishinda dhambi, maana ni nguvu ya mauti ndani ya roho za wanadamu. Yuko mwanaume mmoja aliye hai alikwenda msalabani ili amharibu mwenye nguvu ya mauti ndani ya nafsi za wanadamu. Mwanadamu awekwe huru, awe mbali na dhambi, awe mbali na laana, awe mbali na vifungo vya dhambi. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Akiingia ndani ya moyo wa mwanadamu, anaharibu nguvu ya mauti ya yule mharibu ndani ya moyo wa mwanadamu. Sasa bahati mbaya wanadamu wanamkana ndani ya mioyo yao, mdomoni wanataja kama tulivyosoma Yakobo 2. Ndio maana anasema nampenda Yesu, nimeokoka na mimi, Bwana asifiwe. Anayoyatenda sio ya Yesu. Huyo huyo mwongo, huyo huyo mzinzi, huyo huyo mlogi, ana hirizi, ana madawa nyumbani. Itaharibiwa nguvu ya mauti ulionayo wewe, itaharibiwa nguvu ya dhambi ulionayo. Unasema mdomoni Yesu ni Bwana, tena nampenda, wewe mwenyewe msengenyaji.
Mbona yatenda sio yake? Ana nguvu ya kumharibu mwenye nguvu ya mauti. Sharti na kutembea na maagizo yake.
Amen.
Sharti na kutenda nayo kuagiza, ili adhihirishe uweza na mamlaka iliyo ndani yake, kwamba ni mfalme wa wafalme aliye hai milele. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwake yote yanawezekana Bwana, maana ana uweza, ana mamlaka kumharibu mwenye nguvu ya uharibifu ndani ya mioyo ya wanadamu, tukawa salama ndani yake.
Amen.
Hatucheke haujawa salama na dhambi, na unacheka hapa kama misi, ndani una misiba.
Amen.
Dhambi ni mauti, na ikikaa ndani ya mwanadamu ile roho imekufa rohoni na hana amani, anacheka kama misi. Kaunga basi, mbona una msiba? Hakuna amani kwa wabaya. Uovu unamkosesha mwanadamu amani. Yuko mwanaume mmoja alienda msalabani akasema amekwisha mwanadamu okolewe. Ana uweza na mamlaka ya kumharibu mamlaka zote za mauti ndani ya mioyo ya wanadamu, wanadamu akawekwa huru. Unajua dhambi ina mamlaka ya kumwendesha mtu ambaye hana Yesu, na ni nguvu ya mauti ndani ya nafsi za wanadamu. Ataenda kuiba pende asipende. Anajua kuna magonjwa tazini, anajua kabisa ni mwanangu nimezaa mwenyewe, huyu atamtoa kafara. Anaye huko kwenye vikao vya uchawi atakavyolia. Unadhani ni matakwa yake huyo? Sio matakwa yake, yeye ni nguvu ya yule mharibu inatenda kazi ndani ya mwanadamu. Atakula rushwa hata kama apendi, ana dini. Atatenda yasiyofaa, atavaa ilizi zinazopumua, atakuwa na mafisi ndani hata kama hataki kufuga fisi. Wengine wana mambuzi yanaitwa kama mtu, inaitwa Mwajuma Njeri, halichinjwagi hilo, sio matakwa yake, ni nguvu ya yule mharibu. Yuko Yesu aliye hai milele, aweza kukufungua mwanadamu ukawekwa huru mbali na dhambi. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, mwenye mamlaka mbinguni na duniani. Akiingia ndani ya moyo wa mwanadamu anamharibu yule mwenye nguvu ya mauti.
Amen.
Asiwe na nguvu kwako, asiwe na nguvu kwangu, asiniendeshe kwenye nguvu ya mauti, asiniendeshe kwenye dhambi, asiniendeshe kwenye vifungo, asiniendeshe kwenye mambo ambayo moyo wangu unakataa.
Amen. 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 Yes. Amen.
Mpaka ingie mwanaume huyu ndani ya moyo.
Amen.
Sio hivyo unavyotaja we mdomoni, moyoni umemkana. Una maelekezo ya kichawi, una maelekezo ya dini, una maelekezo ya waganga, hayawezi kumharibu yule mwenye nguvu ya mauti. Kwanza uliyoyabeba tu ni mauti. Falme mmoja hawezi ukafitinika, shetani na shetani hawezi wakatoana. Yuko mwenye uwezo kumtoa shetani ndani ya mioyo ya wanadamu, ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, alijitoa sadaka ili mimi na wewe tuokolewe, tuwe mbali na utumwa wa dhambi, tukawekwe huru kweli kweli.
Amen.
Inashangaa mwanadamu unamkataa mfalme wako, unakubali kutembea na mharibu, unatembea na nguvu ya mauti, unatembea na maelekezo ya shetani, na moyo ni Bwana ameumba, nafsi ni ya Mungu, na roho hiyo ni ya Mungu, unapumua pumzi ya Mungu, na unasikia injili unaikataa moyoni, mdomoni Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana. Anaitwa mzee wa kanisa. Wanadhani kuitwa mzee wa kanisa ni tiketi ya kumwona Baba? Sio tiketi. Kuitwa mchungaji sio tiketi ya kumwona Baba, wala sio kwamba una nguvu ya kuacha dhambi au we mwenyewe kuweza kuacha dhambi. Mpaka ingie mwanaume wanaume aliye moyoni, mwenye uwezo na mamlaka ya kumharibu mwenye nguvu ya mauti, ili mwanadamu wekwe huru mbali na dhambi.
Amen.
Dhambi naiambia, anasema hivi, siwezi kuzini, nimeokoka. Toka mauti. Tamaa huwezi kukaa humu. Kama yumo Yesu huwezi ukasema hivyo. Ukisema hivyo matamaa yanarudi. Una dini kama hivyo ulivyo moyoni, umeshika maelekezo ya dini, una maelekezo ya masamba, alafu nakukemea na kukata shetani, utamkata panga nani amekupa? Utavunjisha mji uko kwenye Bwana ni Bwana. Na mimi nimeokoka ya Yesu hayo. Pokea Yesu leo moyoni, mwenye uwezo na mamlaka Kusamehe, unaweza kushinda ubaya kwa wema. Hautatembea na hila moyoni wala chuki. Mchawi popote anapotembea ni wivu na kumchukia mtu bila kosa, ndio kazi ya wachawi. Na huyo huyo anaweza kukupa na unga na nguo huko amekuchukia. Tupendane, tupendane. Unaloga nani amekufundisha upendo? Unaishi na dhambi, ni pendo nani ulio nalo? Anatoa nguo yenyewe ameshaloga. Mpaka lini hayo maisha mwanadamu? Mpaka lini kuishi kwenye dhambi na nguvu ya mauti? Wakati yuko aliye hai milele, hana mwanzo wala mwisho, alijitoa mwenyewe sadaka ili mimi na wewe tuokolewe. Ana nguvu na mamlaka kumharibu mwenye nguvu ya mauti. Shetani anampiga sauti kwa huyu. Naam, naam, hili ni hatari. Hata mapepo tukemea. Hatari kweli. Tunatoka, tunatoka. Nini? Yupo mkuu mwenye nguvu na mamlaka ya kumharibu mwenye nguvu ya mauti ndani ya mioyo ya wanadamu. Pepo zinapiga zenyewe kelele, wanasema kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Na unayesema kwa jina la Yesu, wewe naye Yesu moyoni. Sio hayo maigizo. Unataja Yesu kumalaya, unataja Yesu kumuongo, unataja Yesu msengenyaji. Ndani ya moyo mawazo mabaya, ndani ya moyo una chuki, ndani ya moyo umebeba hila. Hatukitaja Yesu pepo haziogopi hapo, zinaelewa ni wewe unataja Yesu, ila Yesu mwenyewe hayumo. Na mnena aliye hai milele, aliacha enzi na mbingu, mwanadamu aokolewe, amuharibu mwenye nguvu ya mauti ndani ya mioyo ya wanadamu. Wanadamu tufungulie, tuwekwe huru. Ndugu yangu, dhambi ni utumwa, dhambi ni mauti. Hata kama iongee ndani yako, hata kama ikudanganya na kutumainishia, nataka nikwambie haya matumaini ya dhambi ni mauti tu. Huyo huyo anayekutumainishia ana mambo matatu: anayekuiba, atakuharibu na kuchinja. Unatembea na usalama wewe? Uko salama hivyo ulivyo? Dhambi haiwezi kumfanya mwanadamu awe salama. Hatuwe kanisani, hatuwe kwenye kanisa la walokole, ni dini na zenyewe. Unaishi na dhambi, hayumo Yesu humo, na huwezi kumwona Mungu. Hata ungeitwa askofu, dhambi haimwogopi askofu, dhambi haiogopi mhubiri. Mimi ni mwinjilisti wa kitaifa, haiogopi mwinjilisti wa kitaifa. Pakaonekana aliye hai milele ndani ya moyo wako, mwenye uwezo na mamlaka ya kumharibu mwenye nguvu ya mauti. Akiingia ndani ya moyo wako, dhambi na pisha yenyewe. Hatui na tamaa kama wewe, na tamaa kama fisi. Kila mke anamtaka. Dada, binti, unaenda wapi? Mlikuwa wote. Anaenda wapi? Anakuhusu nini? Kama sio matamaa, kama sio nguvu ya dhambi, nani hiyo? Namba basi, namba yako ya simu ya nini? Ni nani yako? Unajua kupendana na ana maandiko. Acha umalaya, acha dhambi mwanadamu. Dhambi ni mauti ya milele. Dhambi ni jehanamu, ni moto usiozimika. Tena hamna kifo, yaani hamna kifo kitakachokuwepo kwa mwanadamu mbele yake kama kifo unachokiona saa hizi cha mwili. Dhambi itamfanya mwanadamu aungue milele afu hafi. Ni adhabu mbaya sana. Yaani unaungua, funza wanatembea, wanaingia huku, wanatokea huku. Unaingilia tumboni, unatokea mgongoni, alafu unaungua na moto, alafu hivyo ndio maisha yako milele. Dhambi hiyo unayoiendea ina mshahara huo, ina jehanamu, ina mauti milele. Hatukikaa kwenye faraja za dini. Kwenye dini wanapokeana mno, tupendane jamani, tupendane. Mungu ni mwema, wote wote ni watakatifu, huku waongo, wachawi, walevi. Tupendane, Mungu amesema tupendane. Pendo umelipata wapi huku naishi na dhambi? Pendo la Mungu limo humo. Pendo la dunia na la Mungu ni tofauti. Akiingia Yesu ndani ya moyo, analeta pendo la Baba aliye hai. Ndio hili tunaileta kwako jioni ya leo, wanadamu wapate kuokolewa, maana yuko mwenye uwezo na mamlaka ya kumharibu mwenye nguvu ya mauti ndani ya moyo wako kijana. Akiingia mwanaume huyu, yeye ni vunja vunja wa dhambi, haiwezi kukaa ndani ya moyo wako. Hata kama ulikuwa na tamaa za uasherati na uzinzi, na katwa. Hata kama ulikuwa unavuta bangi, kata bangi, kiu hiyo unaanza kuchukia. Hata kama ulikuwa mlevi, akiingia mwenye uweza, mwenye nguvu, mwenye mamlaka ya kuiamuru dhambi na kukamata na kung'oa humo, inang'oka. Wewe unasema nimeokoka na Bwana asifiwe, natoa Na unazipenda huku bado unaishi na dhambi. Una imani isiyo na matendo, haiwezi kuzaa, haiwezi kukuokoa. Hata ungesema nimeokoka, hata ungesema ni mhubiri, unachotenda sio cha Kristo, utaishi na dhambi tu. Na hukumu haina askofu, haina mchungaji, haina profesa, wala mwenye elimu iliyo juu, wala ambaye hajui. Nafsi ya kila mwanadamu itasimama kwenye hukumu. Hapa duniani watu, kuna magredi ya watu, watu wanaheshimiwa, wengine wanadharauliwa. Roho za wanadamu zote zina heshima kwa Mungu mmoja tu, zote zikiwa zinalingana, na atakaposimama kwenye hukumu hakuna cha askofu wala profesa. Zile nafsi zitaenda kwa mwenye nafsi, kila mmoja apate mshahara wa yale aliyotenda, na unaenda nayo. Kwani nadhani Mungu ana kazi ya kuhukumu mwanadamu? Kalenda zake zinachukua maisha yako na mienendo yako. Kaa kwenye maigizo ulionayo. Hakuna anayenijua mimi mzinzi. Unajitahidi kujificha kwa wanadamu. Haya ni matendo ya sheria, wala huwezi kumuona Mungu. Yukaria akiingia ndani ya moyo wako, yeye ni mwisho wa sheria Bwana. Ndani yake tuko salama. Anaondoa dhambi moyoni, anaondoa uovu moyoni, anaondoa tamaa moyoni ya dhambi. Anasema wapenzi, kama wapitaji na wasafiri naonyeni, kama wapitaji na wasafiri na waonyeni, zipingeni tamaa za mwili zinazopingana na roho. Anajulisha mapema, tuko wasafiri, tuko wapitaji. Tamaa za mwili, mambo nayoendea kinyume na Mungu. Unajiigiza kujificha, hayupo ambaye hafichiki ndugu zangu. Bora kujisalimisha tu ngali mapema kwake tukawa salama. Anasema yeye mwenyewe alimtoa Kristo afe msalabani, maana huyu aliyetoka mbinguni ndiye ana nguvu ya kumharibu mwenye nguvu ya mauti ndani ya mioyo ya wanadamu. Hata ipende dini ulionayo, haitamharibu shetani ndani yako. Hata kama upende ukoo wako, katembea na maelekezo ya ukoo, hayawezi kumharibu shetani ndani ya moyo wako ukatoka kwenye utumwa wa dhambi. Hata kama upende pesa ulizo nazo ndani ya moyo wako, haziwezi kumharibu mwenye nguvu ya mauti. Ndio maana anatesa wenye hela na ambao hawana hela, na wote wameweka grade. Akiwaweka kwenye section ya ulevi, ulevi una section. Wako wengine wanakunywa gongo ya 500 ni walevi, na wote wako wamevurugwa wote. Mmoja amekunywa Tusker, sijui inauzwa shilingi ngapi, naona jua bei. So unaona magrade hivyo tofautiana, na wanafanya kwa mmoja wote, na anawaendesha yeye kulingana na kiwango cha kipato alicho nacho. Na mwisho haya yote ni jehanamu wote. Haangalii uwezo alionao mtu, anamtumia kulingana na alivyo, afanye kazi yake, awe mtumwa wa dhambi. Mtu analewa mpaka fahamu zinaondoka. Anaweza kaenda kawa ni daktari anaenda kutibu mtu, ule ufahamu aliosoma wote haupo, pombe eti inaenda kumtibu mtu. Kuna usalama kweli? Kuna usalama yule mgonjwa? Maarifa uliyosoma ndio inayotibu. Ukilewa ufahamu unafanyeje? Na ndio maana barabarani mtu yani anaona kama ni njiani, kumbe barabarani. Ikija pikipiki kule haioni, pombe zimesha. Yukaria yeye ni salama yako mwanadamu. Akiingia ndani ya moyo wako, kijana utakuwa salama, mama utakuwa salama, binti utakuwa salama. Salama sio kondomu, salama sio pesa la magari, ni mfalme wa wafalme mwenye uwezo na mamlaka ya kumharibu mwenye nguvu ya mauti. Ndani ya moyo wako utakuwa salama. Saizi hata walioolewa wanajuta ndoa ni mzigo, ni msalaba, dhambi. Yaani ningelijua nisingeoa, ningelijua nisingeolewa. Hapo anaenda kuomba mshauri na kwa yule yeye anayejuta. Yaani bwana, maisha ya kuolewa haya, I see, ningejua nisingeoa. Yaani ananitesa huyu mwanamke. Anamkuta na yeye yule na yeye ana msaaba huo. Bwana, wanawake sio wa kuwafuatilia. So unaona unatembea naye. Wanawake wengi tu, kuna shida gani? Mnadani njiani humu unakuta yote kumchukua. Ndio maisha ulionayo. Ndio mashauri unayotembea nayo. Ndio maana vunja vunja miji. Unaishi maisha ambayo sio yako, yasiyofaa, maisha yasiyompendeza Muumbaji, ndio ulionayo. Kugeuza wanawake kama nguo, na wanawake ni kugeuza wanaume. Yaani kabinti kadogo, wanaume. Ana tutoto tutatu, tatu tuna baba kila mmoja kwake.
Akienda huku mama wa kambo, akienda huku baba wa kambo. Hayo maisha kweli ni yako hayo? Sielewana hayo maisha binti. Maisha yasiyofaa. Baadaye anapeleka kwa bibi. Simeshindikana. Nipeleke tu kwa mama. Tena bado nazurura. Wanaweka na masindano. Niache saa hizi kuzaa, wanatosha hao watatu. Bado dhambi iko pale pale tu. Umeporomoka, umeshushwa mwanadamu. Heri ungetubu leo, karejea kwa Baba wa Roho. Amemtoa Yesu mwana wa Mungu aliye hai, mwenye uwezo na mamlaka ya kumharibu mwenye nguvu ya mauti ndani ya nafsi yako binti. Akiingia na kata ile kiu ya uzinzi na uasherati. Unaishi kwa mapenzi ya Mungu. Hatuishi kwa tamaa kama wewe. Na kuishi tamaa, ndugu zangu, sio kuoa wala kuolewa. Tamaa zilikwisha msalabani. Yupo anayekomesha tamaa, aingie moyoni, aondoe tamaa. Hivyo kwa tamaa huwezi, maana mtu mwenyewe mwenye mahawala na mtu anaye nyumbani. Sasa kama tamaa zinaisha kuoa, si abaki naye huyo wa nyumbani na wale wengine nane wa nini? Na mwingine huyo wa Mapilinga, mwingine wa Singida, nikutana kwenye gari na mameseji wanatumiana na chat. Ndio maisha ulio nayo. Hata wamekaa sebuleni mume na mke, kila mtu ana chat na hawala. Wanachati eti wamekaa sebuleni. Yaani jamani, tunakoenda dhambi ni hatari, ni mauti. Mume na mke wamekaa, kila mmoja ana chat na hawala. Kuna mji hapo? Eti kuna ndoa hapo? Ni ndoano imeharibiwa. Kinachoharibu ni dhambi. Nguvu ya yule mharibu imo ndani ya mioyo ya hawa watu. Kwa mwanaume ipo, kwa mwanamke yupo. Kwani mimi unaona sipendi? Haone sasa na mimi na chat kama anavyo chat yeye. Visasi jino kwa jino na dini wanazo. Yuko Yesu aliye hai milele, haweza kukuponya mama katoka kwenye nguvu ya dhambi, haweza kuponya baba, kwake ni salama salimini. Hatuishi kwa visasi, unaachilia na kusamehe. Tunakaa kwa Kristo kuishi kwake ili tupate kuwa salama. Wewe ukoje? Yakobo 2:14 anasema mtu akisema anayo imani, kama hivyo unavyoenda kanisani kwenye dini yako, na mimi nasali, na mimi nimemwamini Yesu. Haya sawa, umesema umemwamini. Sasa hiyo imani ukisema unayo, alafu hiyo imani unayosema haina nini? Matendo. Je, hiyo imani itakuokoa? Haiwezi kuokoa, maana imekufa nafsini mwake, haijawa hai. Na mimi nasali, na mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Huyo huyo mwongo, huyo huyo ana mahawala, huyo huyo mchawi, akiangalia hivi macho ameshaloga. Jamani, yaani hata akikuta mtu amejenga nyumba yake nzuri hivi, kwani yeye awe na nyumba? Kwani anajenga nyumba nzuri? Ulitaka fanyeje? Umemjengea? Sio kwa Yesu haya manguvu yaondolewe. Kwani ana gari? Kwani ameolewa? Na wengi saa hizi kwenye miji, yani hakuna kingine, ni mavurugu. Shetani anasema kwani na yeye huyu na yeye aolewe? Huyu na yeye mtoto wake asome? Yaani hapo ndio anaanza kuroga, kumfuatilia bila hatia yoyote, hajamkosea chochote yeye. Mpaka lini hayo maisha ya wanadamu? Hata saa hizi umepata mpunga, kwani yeye ana magunia mpunga hivi? Ulimlimia mbuga. Mbona hivyo kwa analima kwa sema kwa nini analima? Na wewe umelima ya kwako, rizika. Na haiji kurizika ng'o mpaka itoke dhambi ndani. Na wewe unayechukuliwa na mpunga, unaharibiwa na ndoa. Njoo kwa Yesu sasa usichezewe. Na mimi nasali. Sasa unasali mbona unafanyiwa hayo? Yuko leo, yeye ni Mwokozi wa ulimwengu. Kija kwake utakuwa salama Bwana. Ndani ya Yesu tuko salama roho na mwili. Ukiingia kwake mzima mzima, kutenda na kuenenda sawa na neno lake, tunakuwa salama roho na mwili. Hatuweki hayo matunda unayoweka wewe. Kwenye mpunga saa hizi anaweka na matunda. Mkute kama na hela mfukoni, ameweka na hela la zamani. Anadhani ni ulinzi. Shetani na shetani hawatoani. Na huyo yana dini. Sasa kama unasali na hii la nini tena kwenye mpunga? Hii ni nini? Si imani. Eti kwenye hela umeweka hela ya zamani yenye tundu. Alafu unasema na mimi nasali. Hiyo imani unasema nasali ina matendo kweli? Mbona tena kuna roho ya uganga? Mbona kuna mafunuo ya kuzimu? Si ndio imani ya kuendesha hiyo? Na Mungu unataja wa nini? Na Yesu tena anahusika nini? Wakati tayari unatembea na hela za zamani. Una maelekezo na tendele. Na Yesu na hili. Kwa hiyo kutaja Yesu alafu kinachokuendesha ni ile tendele. Hiyo imani imekufa nafsini mwake. Wala haiwezi kuondoa dhambi.
Wala huwezi kuwa salama mwanadamu. Yuko Yesu leo, aweza kukuokoa ukawa salama ndani ya moyo wako. Akiingia mwanaume wanaume, yeye ni mfalme Bwana, ni mwokozi na mkombozi wa Israeli. Akiingia ndani ya moyo wako unakuwa salama roho na mwili. Tunahamishwa kwenye imani za uganga na uchawi. Hata kama uliamini mizizi ili one Yesu aondoe dhambi, tunatoka kwenye hizo imani, tunaleta mizizi, tunachoma moto. Unaleta yale matendere, unaleta hela zile za zamani, unaleta vitovu vya watoto ulivyotunza. Kuna mama mmoja nilikuwa namshuhudia, anasema yaani mimi mchungaji, kitovu cha kwangu kiko kwa mama. Yaani hapa ameolewa na watoto, cha kwake kipo. Kaza kuuliza sasa vitovu vina kazi gani sasa? Kinatunzwa ili mtoto akipata shida ndio anatibiwa na hicho, wanamfungia sasa hilizi. Kama saa hii yeye inakuwa ndio hilizi, amefungiwa mtoto kwenye mkono, kwenye shingo. Sasa huyu mtu nakataa anaenda eti imani ya muendeshe ni Yesu. Atoka kwenye dhambi huyu. Imani yenyewe uliyoamini ni dhambi. Dhambi na dhambi havitoani. Falme moja hawezi ukafitinika. Bado unakuwa na imani iliyokufa, haiwezi kukuokoa. Yuko Mwokozi leo aliye hai milele, aliyeacha enzi na mbingu, ili mimi na wewe tuokolewe. Amharibu muharibu mwenye nguvu ya mauti ndani ya mioyo ya wanadamu, wanadamu wawekwe huru. Hawezi ukawekwa huru kama Yesu hayumo moyoni. Hata kama utaje Yesu, hata useme cha kutumaini sina ila damu, lakini ndani unayoyaendea sio ya Kristo, bado tumaini halipo kwa Kristo. Liko kwenye yale unayatenda, liko kwenye yale unayoyaendea, unayoyafanya. Geuka mwanadamu leo, geuka unayesikia leo, hautakuwa salama nawe unaendea, na hauwezi ukaloga milele. Hakuna atakayezini milele. Kwanza ukifika wakati utashangaa nyama ukitembea zinafanya hivi zenyewe. Tu kama majani, wapendwa. Acha kufurahia uzalimu ulio nao, acha kufurahia dhambi. Yaani itafika wakati wa mwenyewe unashangaa zilizokuwa unatikisa zinatikisika zenyewe. Ukitembea hivi ni kama unafanya mazoezi, ujue ndio unahama sasa, dunia haikufai, inakwambia kwa heri, maana kutembea kwa mguu kufika Msundu huwezi. Hakuna rogae milele, hakuna atakayezini milele. Heri ungetubu leo ukageuka mwanadamu kurejea kwa Baba wa Roho. Amemtoa Yesu msalabani ili aharibu nguvu ya mauti ndani ya nafsi ya mwanadamu, mwanadamu awe salama. Naishi ndani kama panya na paka. Yaani mtu ameolewa anajuta naye mtume kuolewa. Wakikutana tu hamna kuongea. Akiitwa ndio maisha ulio nayo. Mapepo ya hasira na mwisho wake ni kuvunja mti. Tena kununua na madege naenda kwetu sibabaishani na nini? Mahasira. Pepo zinazokaa ndani hizo ndio zinazokuendesha kwenye hayo, ni kuvunja vunja tu miti. Ila na asali. Praise team. Tunachoabudu hicho kinakuokoa wewe. Si amesema anachukia kuachana. Na hayo uliyoachana wewe ni nani amekuelekeza? Geuka leo mwanadamu. Toka kwenye uovu ulio nao. Toka kwenye hasira. Ulitaka kuolewa na malaika. Malaika duniani hayupo. Eti ulitaka kuoa malaika. Tunasameheana. Tunaushinda ubaya kwa wema. Akiingia huyu mwanaume anaondoa moyo wa jiwe, anaondoa roho ya visasi, anakuelekeza hasira inakaa kifuani kwa wapumbavu. Kwa hiyo wewe nitakiwa sio ikatae. Yaani kwa Yesu kuna raha bwana. Mimi nampenda hata kama umpendi. Yaani kwake tunafundishwa yajue wewe ili uwe mbali na yule mharibu mwenye nguvu ya mauti, tembea na haya. Kwa hiyo nakataa mwenyewe pepo la hasira huwezi kukaa huko. Toka kwa jina la Yesu. Nimesema Bwana, hasira ya mwanadamu ndio maombi tunayoomba. Yuko hivyo, sio yale wewe uliyokalisha na dini wewe. Unaomba huku na mahasira. Unaomba huku mwongo. Unaomba huku mzinzi uko na roga. Hatuelekezi hivyo Kristo anatuelekeza, unamwendea anavyokuelekeza, unashangaa ile mzizi wote la hasira inang'olewa. Tupwa kule. Pepo hasira inaondoka. Kufokea wewe una amani. Anafika tu anagomba, unapigwa kofi unasikia amani. Umewahi kuwa hivyo wewe? Hayumo Yesu humo. Namna nani hai milele, aliacha enzi na mbingu, ili mimi na wewe tuwe salama, tuwekwe huru Bwana, mbali na dhambi na mauti. Kwake tunawekwa huru, haita hasira. Hata kama upigwe kofi, nani utasikia amani?
Ujue ameingia mfalme. Huyu mtu ndiye amekombolewa. Huyu ndiye ana imani yenye matendo. Maana anatenda hicho agizo na Kristo. Wewe ukoje? Wewe ukoje? Mtu akikusema tu vibaya, anakaa anasema tunakabana. Wewe unasema sema nini? Sio unaona sio unayafanya. Sio unaona haya matendo ya Yesu haya. Kwa Yesu kuna kusamehe. Tunaushinda ubaya kwa wema. Hatuhesabu mabaya. Maana amesema usiposamehe na wewe utasamehewa. Kwa sema Bwana nisaidie, nipe moyo wa rehema, nipe moyo wa kusamehe, nisimchukie mtu yeyote. Maana umesema Baba, niwe na amani na watu wote, pamoja na ule utakatifu, pasipokuwa nao sitakuona wewe. Nipe amani moyoni na watu wote, nisimchukie mtu yeyote, niwe na amani na wote. Wewe ukoje? Sina mahila humo ndani. Kuna watu wanachukia hata bila kosa. Una Mungu wewe humo. Geuka leo mwanadamu. Unamchukia ulimuumba. Pumzi ni yako hiyo. Aliyekubali kuwa na Kristo moyoni hachukii mtu yeyote. Mle ndani ni amani. Haleluya. Ana amani na watu wote. Sina hila na mtu yeyote, maana ameingia mfalme. Wewe ukoje? Yaani mimi yule milele kabisa. Kuna dadangu mmoja nikapigiwa simu. Eti haongei na mdogo wake wa kiume. Wamekosana. Nimepigiwa kama wamekosana, nikampigia simu ndani. Imekuwaje sasa? Watu kutoka tumbo moja. Imetokea nini na kaka na sketi haongei naye? Yaani yule na mimi milele. Nikasema milele ipi tena? Alikukosea nini? Hamna kabisa. Mambo aliyonifanya na mimi yule milele. Hata kifa sitafika kwake. Nitakaa pembeni. Wazike narudi kwangu. Yuko milele. Yeye ni salama ya wanadamu. Yeye ni amani kwa wanadamu. Yeye ni furaha Bwana ndani ya nafsi za wanadamu waliomkubali na kutenda sawa sawa na maagizo yake. Yeye ndiye furaha yetu, yeye ndiye amani, yeye ndiye uzima wa nafsi za wanadamu waliomwendea katika roho bila kufanya maigizo. Furaha sio kuwa na gari, furaha sio kuwa na hela ya nafsi yako. Wengine ndio umedanganywa, kanisani kuna hisa, wana vyama eti tutafute uchumi, unajua mambo haya. Wewe Yesu aliacha enzi na mbingu, nafsi hizi zitoke kwenye nguvu ya dhambi. Hizo ambazo hata duniani zipo. Maifogongo si mengi tu. Yesu alikuja kwa ajili hayo. Tunataka sisi tuwekeze, tuinuliwe kiuchumi. Alafu mpendwa na mpendwa eti wanadaiana mpaka na riba. Sehemu moja aliuza hata shamba la mpendwa, anadaiwa. Mambo ya ajabu. Ni vitu vya ajabu. Viko eti wapendwa, eti wana Yesu hao. Yesu amesema kusamehe. Sasa msamehe huyo mpendwa. Mnauza shamba atakula nani kijijini? Unajua mtu wa kijijini shamba ndiye anategemea alime watoto wale. Alime watoto wanunulie daftari na kiatu. Alafu wapendwa pamoja na mchungaji wanasema tunauza shamba, hii anadaiwa 1,700,000. Jamani, kuna mpendwa wa kununua? Hatuwezi kabisa, tukafanyeje naye? Si haya ni mapatano. Neno limesemeje? Kama mnaenda mbinguni, imani yenye matendo. Onyesha hapo. Watoto watakapolala njaa, utahubiri nini mhubiri? Ndio maana mbingu sio ya wachungaji. Mbingu ni ya watakatifu waliokubali kutii neno, wanaotembea na sheria ya Bwana moyoni, wamekubali kunyenyekea na kutii neno la Baba aliye hai ndani ya vibao vya mioyo yao. Hao ndio watamwona Mungu milele. Sio kuitwa mchungaji wala sio kuhubiri. Mtu anaweza kuhubiri anachokiishi ni kingine. Nilienda hata kuzika msiba mmoja, mtu alikuwa na dini na Bwana asifiwe anapeana, marehemu amezila kuzika. Mchungaji asema siwezi kuzika marehemu. Hakutimiza masharti ya dini. Eti haya yanayotendwa ni ya nani haya? Imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Huyu mtu hawezi kawa na wokovu. Ile nafsi inaishi na dhambi. Wewe fikia maiti, wanailipisha maiti. Maiti haisamehewi, hatuziki. Sasa mtu mmoja Mungu kijana wake anipigia simu. Mchungaji, baba amefariki. Watu wa dini wamekataa. Wazike eti hakutimiza masharti. Sasa mimi nakuja kuzika. Yaani wewe fikiria kama maiti tu haisamehewi. Unaweza kumsamehe na jirani wewe. Umo moyoni wangapi umewachukia? Na unasema Bwana asifiwe. Na unasema na mimi namtumikia Mungu. Unasema nina Yesu, hayo unafanya Yesu hayo.
Namna aliye hai milele, aliyeacha enzi na mbingu, mwanadamu okolewe. Yuko mfalme wa wafalme jioni ya leo, anaweza na mamlaka kumharibu mwenye nguvu ya mauti ndani ya mioyo ya wanadamu, mwanadamu akawekwa huru. Anajua na kusamehe, anaachilia, anaushinda ubaya kwa wema. Hakuna kinachovunjisha miji na kuharibu fahamu za wanadamu ni dhambi. Saizi kwenye mitandao wanasema hata kuolewa ni tabu. Unaolewa nini? Utadaiwa matumizi nyumbani. Unaoa nini? Utadaiwa matumizi. Relax maisha, ndio nyimbo anazoimba. Relax, kula maisha. Yaani eti asiolewe asioe. Taifa linaenda wapi? Unaenda wapi mwanadamu? Mpango wa Mungu anaona ni ushamba. Mnapuguziana. Unajua ukiwekwa huru ndio unaweza kumtumikia, eti walokole hao. Ndio mtumikie Mungu uko huru. Mwanaume anakubuguzi. Nini hiyo? Dhambi. Umeona uovu ndani ya mioyo ya wanadamu. Umekengeusha fahamu. Umefanya toke kwenye mpango wa Mungu. Alisema si vyema mtu yabaki peke yake, wawili watakuwa mwili moja, hakuna wezaye kutangua. Neno linasimama tu kutenda kazi yake. Hata kama yawepo mahubiri kinyume hapo, unaingia kwenye yayo mahubiri, pole, jehanamu iko mbele yako. Wala hakuna kingine, natulia tu na kwa mstaarabu. Ustaarabu gani uko kinyume na Mungu? Na hapo amevunjisha mji. Nimtumikie Bwana nikiwa huru. Kuwa huru ni kukaa kwenye neno, sio kuvunjisha mji. Acha uongo. Kuna injili zingine kisha vunjisha nini? Umeshindwa kusamehe wewe. Sasa kwaje huru kwa nje ya neno? Amesema Kristo akiingia ndani ya nafsi ya wanadamu anamvunja yule mharibu aliyebeba nguvu ya mauti ndani ya moyo. Ili mwanadamu alikuwa na moyo wa jiwe, uondolee moyo wa jiwe. Atahiri mioyo yetu. Hata mume amekukosea unasamehe. Unaushinda ubaya kwa sasa kicho kufahamu wewe uvunje nini? Si umekataa kumsamehe? Si una hila humo ndani? Si una chuki? Sasa utakuwa huruje sasa? Itakuwa huru na siko kinyume tena na mwenye nafsi. Yuko aliye hai milele, yeye ni salama ya wanadamu wanaomwendea na kumkubali moyoni. Unawekwa huru mbali na dhambi, ni kukaa ndani ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndani yake ndio tunawekwa huru. Sio hayo ulio nayo wewe, sio mitazamo ulio nayo kinyume na neno. Yaani saa hizi ukitaka kumtumikie Mungu, wewe waimbaji hivyo vya injili zao na wenyewe, hey, unatumika kwa uhuru, ukiitwa tu hamna anayekuzuia. Kika na mwanaume mara kuzuie, usisafiri, usifanyeje, anadhoofisha huduma yako. Acha uongo, injili za namna nyingine hizo. Galatia amekataa. Nina sitaajabu kwa kuwa mnamwacha mpesi yeye aliyokomboa msalabani, mmegeukia injili za namna nyingine. Ole wake anayegeukia injili za namna nyingine, anasema na alaaniwe. Mtu yeyote anayetembea na injili za namna nyingine anatembea na laana, anatembea na dhambi, anatembea na uovu, hata kiufunika ndani mle mna uovu. Unawekwaje huru wewe? Unaweza kujiweka huru peke yako? Wakati nguvu ya dhambi hakuna ambaye anaweza kaishinda, mpaka lazima tutii Kristo ndani ya mioyo yetu, ndiye anaondoa dhambi. Wewe haya matamko yako ndiye atakuweka huru. Nikae pembeni, ninaweza mwenyewe, tafanya biashara yangu na najitafutia na namtumikia Mungu wangu bila buguza. Wewe ushabuguziwa zamani na shetani. Tena mbele yako kuna kongwa, haujawa salama. Salama rudi kwa Kristo, salama rudi kwa Baba. Jioni ya leo rudi, geuka, kamsamehe yule baba, rudi kwenye ndoa yako. Acha umalaya, acha umalaya. Tugeuze wanaume kama nguo, hatutoki kwenye neno, mwiko mwenda mbinguni. Mekataa mfalme, tunasimama kwenye neno. Yeye ni vyote katika yote, na kwake kuna utimilifu. Tukikaa kwake hakuna neno lisilowezekana. Hey, jambo gani sio liweza? Kama yeye ameingia anayeweza kumharibu mwenye nguvu ya mauti ndani ya moyo wako, jambo gani sio liweza? Umekutana na lipi gumu ashindwe Mungu aliyewaunganisha wawili mwe kitu kimoja? Hakuna gumu kwake. Hauko kwake, uko kwenye dini, uko kwenye maelekezo ya wanadamu, uko kwenye tamaa za mwili wako mwenyewe, unaendeshwa na kingine kinyume na Kristo. Geuka mwanadamu, yuko aliye hai milele. Yeye ni pendo kwa wanadamu wote. Kichukua hatua jioni ya leo kurejea kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai, atageuza mitazamo na Fikra na fahamu, unaanza kufikiri yaliyo juu Kristo aliko. Hata kama ulikuwa hujui kusamehe, anatufanya tujue kusamehe. Hata kama ulikuwa na moyo mgumu unashikilia mambo mabaya, tunafuta mafaili ya mabaya, hatuhesabu mabaya. Ni kuwa na Yesu ndani ya moyo. Wewe angalia ulivyo na mafaili. Mwaka jana nilifanyia hivi, siku moja alilala nje, sijui na nini. Una mafaili ya mabaya tu, na ndani mwa ni hila zimejaa. Hayumo Yesu. Shetani ndio nimeweka makao. Yule mharibu aliyebeba mauti ndiye anakuendesha. Mpaka lini kuendeshwa na mwizi jambazi huyo? Mwisho wake ni nini? Maana kuna mwisho ndugu zangu. Mambo yote yana mwisho unayofanya. Hata wewe na mimi tuna mwisho. Ambaye hana mwisho ni mmoja tu, aliyesema na iwe anga na ikawa, mawingu yeye yanaenda kwa uweza wake. Huyo hana mwisho. Vyote alivyovifanya vina mwanzo na mwisho. Wewe usijidanganye aka kauzima. Kauzima kana kiburi sana kwa wanadamu. Anajiona kama amechipua, nini, naweza nikafanya ninavyotaka. Kauzima. Na kenyewe tumepewa tu. Hatujalipia. Tunapumua pumzi bure. Lakini kumtii mwenye pumzi umekataa. Unamtii mharibu. Unatii mauti yako mwenyewe. Unatii jehanamu yako mwenyewe. Uhai umepewa na Mungu. Mpaka lini hayo maisha mwanadamu? Pumzi ni ya Mungu. Unatoa chafu, unavuta safi, magala naye. Anatuletea mvua nyakati na majira, anaweka mwenyewe. Saa hizi jua linaondoka, anajua saa hizi wanadamu ndio wakati wa kupumzika. Ametuwekea muda wa kazi na muda wa kupumzika, na tuko kwenye majira yake na nyakati zake. Kimambo unayofanya ni kinyume na yeye, ila Bwana asifiwe, unapewa. Na unasema mimi Yesu nampenda, nina nini? Unajua unayosemaga, lakini unayotenda sio yake. Geuka leo, Mungu akupe neema. Funguliwa fahamu leo. Rejea kwa Baba wa Roho. Yeye ni upendo kwa wanadamu wote. Toa Yesu awe sadaka msalabani, ili kila mmoja anayemkubali aingie moyoni. Anageuza mitazamo na fikra za mwanadamu. Fahamu zilizoharibiwa na Ibilisi anatengeneza. Analanda akili kae vizuri. Haiwi hivyo ulivyo wewe. Sio mabinti saizi, sio vijana wote, shetani amewapangua. Yaani tukimkuta wanaongea ye. Puh. Kina handsome nini nini nini, maumbea, maumalaya, mauzinzi, ndio hayo. Hizi simu kubwa ndio siseme hizo. Wanaita simu janja, ni masumu. Ni kuchati manini. Humo kuna mapicha ya kila namna, matakataka. Wanachukuana humo humo. Anatoka Misungwi anaenda Singida. Humo humo mechati kwenye mitandao. Paka lini haya maisha? Kuna kamoja sika kutoka Arusha kalifika mpaka Misungwi. Komesha kabisa. Kakijana kanaenda kwenye prado za watu, kanapiga picha, kanarusha. Sinaona hii ndio ya kwangu. Katafuta nyumba nzuri, hii ndio nyumba ya kwangu. Binti anashuka Misungwi, anajua tuna gari na nyumba, akampeleka Masai kwa mama yake, analala jikoni. Komesha. Ume na kweli. Sasa wameoana hao. Hao wamepangishana na hawezi wakakaa. Yuko Yesu aliye hai milele. Yeye ni Alfa na Omega, ni Mwokozi wa ulimwengu. Anaweza na mamlaka ya kumharibu mwenye nguvu ya mauti. Ndani ya moyo wako mama, ndani ya moyo wako baba, yuko mwanaume mmoja tu aliye hai milele. Ukikubali aingie ndani yako, anamharibu mwenye nguvu ya mauti asikuendeshe. Usimfuate, usimtii. Watu wanatii shetani wapende wasipende, maana ana nguvu kuliko wao. Anafanya mambo ambayo hataki, analoga pende asipende. Wenyewe tumelala usingizi, yeye kwake inalaga likivuli tu, ila mtu mwenyewe yuko kuroga. Hey. Kuna binti aliolewa na mchawi, siku ya ndoa alienda kuroga. Poleni mabinti, poleni. Afadhali kuokoka tu. Anasema yani, mchungaji, toka nimeolewa, yani unaenda kulala, yeye anakuja kulala saa 9:30, saa 10. Mpaka aloge kwanza. Siku ya kwanza eti anamwambiaje? Unajua mimi, bibi harusi amechoka sasa, wameshinda wanapiga magoti na mashairi nini. Mimi nimechoka nilale. Kalale tu. Bibi harusi lala geuka honi mtu. Lala geuka honi mtu. Huyo saa 9:30 anatoka kwenye ndoa. Yaani uchawi hakuna kama umetoka kujifungua, wao wametoka kwenye harusi. Kazi ngumu, utumwa mbaya. Njoo kwa Yesu leo uokolewe. Mpaka lini hayo maisha?
Alafu mwisho wa hiyo kazi ni jehanamu. Hebu fikiria hata uliokoka ungekuwa unaanza maombi kuanzia saa 3 mpaka kila siku saa 9:30, pepo zingebaki eti. Hata misungu yote hii pepo zingeanza tena hazitendi kazi. Wenyewe wanaenda, haijalishi umetoka kujifungua. Akipiga magoti hivi kwenye nani? Kwenye lisofa, tikisa hamna mtu. Ni kivuli tu. Wana shida kweli. Oh, pa, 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 pa. Ndio anaondoka. Na yule binti alikuja kusema baadaye tumechoma pikipiki, nasema ya toka nimeolewa. Anainama, unadhani ameinama, yupo hayupo. Watu wana utumwa mbaya, ndio maana Yesu aliamua afe msalabani, tutoke kwenye huo utumwa. Tutoke kwenye hivyo vifungo. Tutoke kwenye hizo laana. Hakuna anayependa hayo. Hivyo wewe umetoka kuoa kweli, unaenda unamwacha bibi harusi, ni hali haki za kawaida hizo. Kuna mtu anataka hivi? Umetoka kujifungua kazini usiku wote na katoto amekaacha. Ndio maana wanaanza kuvipa uchawi vitoto vidogo. Akienda anakafundisha ili warogage wote. Chako Yesu leo haweza kufanya uwe salama Bwana. Lete na matunguli yanachomwa kwa jina la Yesu. Unafunguliwa mwanadamu na kuwekwa huru. Mbali na hivyo vifungo na utumwa, mwanadamu anakuwa salama. Kwake tunakuwa salama roho na mwili. Sijivunie imani uliyo nayo ambayo ina matendo, wala haiwezi kukuokoa. Taka kupata wokovu wa nafsi yako, imani ya Kristo ina matendo, ili naye adhihirishe kazi aliyoacha enzi na mbingu. Ili amharibu mwenye nguvu ya mauti ndani yako, lazima matendo tena ya huyo. Fanya anachokuagiza, kaa kwenye mafundisho yake, tekeleza maagizo yake. Wewe ukoje unasema Bwana asifiwe? Una imani yenye matendo ya huyo Bwana au unatekeleza ya mwingine? Ndio maana naishi na dhambi, ndio maana bado unatumikishwa. Hakuna sababu nyingine ndugu yangu. Hatupewe Bwana asifiwe. Kama umekataa kutenda anaokuelekeza mwenye nguvu ya kumuondoa mwenye nguvu ya mauti ndani yako, bado utaishi na dhambi. Tukae kanisani miaka mitatu minne. Viwango vya kukaa kanisani miaka mingi sio kutoka kwenye dhambi. Kutoka kwenye dhambi ni kumwendea yule Mungu aliyemtoa, yule aliyemtoa sadaka, mwenye uwezo toka moyoni, aingie moyoni mwako, aanze kutekeleza nayo kuagiza moyoni, ili avunje ile nguvu ya mauti ndani yako, amkamate mharibu ya mng'oe, uwe mbali na dhambi. Mtu akupiga kofi unasikia amani moyoni, hakuna hata manunguniko. Eti wewe unasikiaga amani wewe ukipigwa kofi? Kwanza tukitukanwa tu. Alikuja mama mmoja analia machozi, nadhani msiba. Amenitukana mno mchungaji. Sasa kutukana tu unalia nini sasa? Sasa amekutukana nyumbani na sasa bado unalia. Sasa bado ni mapepo, ni shetani. Akatwe kabisa humu ndani mwako. Sisi tunasamehe. Sasa hivyo kutukana sasa nini tena kingine? Na machozi ya nini? Unalia Yesu akutoe kwenye haya maasira au unalia kwa nini amenitukana? Itakuwa utukane alafu uonyeshe Yesu moyoni. Haleluya! Yuko leo haweza kufanya uwe salama. Chukua hatua moyoni leo. Fanya maamuzi moyoni leo. Yeye ni yote katika yote, hakuna jambo asiyoliweza. Ni Alfa na Omega, Muumbaji, Baba mwenye uweza. Alipotamka na ikawa, akiingia ndani ya moyo wako lazima atamke na shetani asionekane. Simama kwa miguu hiyo miwili Mungu aliyokupa. Naamini amesema nawe kwa muda mchache zaidi. Kubali kabisa ndani ya moyo wako kuwa na imani yenye matendo leo. Kurejea kwa Kristo leo, kutenda Kristo anayokuagiza leo, ili aingie ndani ya moyo wako amharibu mwenye nguvu ya mauti, ili uwekwe huru. Simama makutano wote, fumba macho. Amini umesikia neno na ukiwa umelipokea, kusudi ya hii neno ilete wokovu kwa kila mmoja. Fumba macho yako hata kama uko mbali, unapoenda kuomba, Bwana alithibitishe neno ndani ya kila mmoja aliyesikia na kupokea.